Aisha, naona unacheka sana. Kuna kitu maalum au?
Baba, hivi ni kweli kupenda ni sehemu ya maisha?
Ni kweli mwanangu, mapenzi yapo, ila yana wakati wake. Aisha, umeshafikiri ni zipi ndoto zako?
Ndiyo baba, nataka kuwa daktari.
Aisha, unajua watoto wengi wa kike hupoteza ndoto zao kwa kujiingiza katika mapenzi mapema.
Hapana baba.
Tambua kuwa mapenzi yasiyo na subra hukupelekea kupoteza mwelekeo wako. Zingatia masomo yako kwanza. Hakikisha kwamba unatimiza ndoto zako bila vikwazo. Umenielewa?
Ndiyo baba. Asante.
Katika dunia ya sasa, ukuaji wa maendeleo ya sayansi na teknolojia, jamii nyingi zimekuwa zikikumbwa na mabadiliko mbalimbali ya kijamii, utamaduni na kiuchumi, jambo ambalo hupelekea athari hasa kwa vijana ambao ni tegemeo na nguvu kazi ya taifa. Athari hizi zinawakumba zaidi wasichana walio chini ya umri wa miaka 18 ambao hujiingiza katika tabia hatarishi ikiwa ni pamoja na kujiingiza katika matendo ya ngono isiyo salama. Karibu ungane nami katika makala hii. Mtayarishaji wako ni Fatma Suleiman, na leo tutaangalia kwa pamoja mada isemayo athari za vijana kujiingiza katika ngono katika umri mdogo. Vijana wengi wamejikuta wakijiingiza katika vitendo vya uasherati wakiwa katika umri mdogo, hali ambayo imekuwa ikiongezeka siku hadi siku katika jamii. Katika nchi zetu za Kiafrika, vijana wengi wamejikuta wakijiingiza aidha kwa makusudi au kwa kuingizwa na jamii iliyowazunguka bila ya kujua athari ya jambo hilo katika umri mdogo. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, ujana ni kipindi muhimu cha ukuaji ambapo vijana wanapitia mabadiliko ya kimwili, kiakili na kihisia. Vijana wanatambuliwa wakiwa katika rika la vijana balehe wanaoanzia miaka 9 hadi 19 pamoja na vijana wa umri kati ya kuanzia miaka 18 hadi 35. Takwimu za sensa ya Zanzibar ya mwaka 2022, watu wote walikuwa ni 1,836,773 na asilimia 37.0 ni vijana kuanzia miaka 15 hadi 35. Kwa mujibu wa utafiti wa kuangalia mienendo ya tabia ya vijana balehe walio chini ya miaka 19, inaonyesha kwamba wastani wa asilimia ya vijana wa umri kati ya miaka 12 hadi 17 wanaanza matendo ya kujamiiana wakiwa na umri mdogo. Hali hii hupelekea matatizo kwenye masuala ya afya ya uzazi ikiwemo mimba za umri mdogo, magonjwa ya kujamiiana, majukumu ya malezi, msongo wa mawazo na kupoteza heshima katika jamii.
Kuhusu matendo ya udhalilishaji, matendo ya udhalilishaji huku kwetu yalikuwa ni mengi sana, lakini pia kulikuwa pia na rushwa muhali huku kwetu kutokana na matendo hayo ya udhalilishaji, kwa sababu mtu mfano akishabakiwa mwanawe, wanafuatana wazazi kwa wazazi, wenda yazungumza yale masuala yanaisha, wanachukuana kando. Kuna watoto wanapewa mimba za utotoni, pia hiyo ni changamoto. Wazazi wanachukuana, wanapita chini kwa chini, wanaozeshana, mtoto anaenda ozeshwa mume, hakuna chochote kilichokuwa kikifuatiliwa. Hata ukapeleka kesi yako polisi au kwa sheha, inakaliwa kitako, kesi ile haiendi kunako husika, isipokuwa wazazi kama wazazi wanachukuliana kirahisi rahisi tu, kwa sababu kila mmoja anaogopa, mie nikishabaka mtoto wa watu haliishii hapa, litaishia mbali, na nikishampa mtoto wa watu mimba aliishia hapa. Pana watoto walikuwa washakatishwa hata masomo kusoma kwa ajili wamebebeshwa mimba, wasisome tena, ni aibu kwa mtoto kabebeshwa mimba. Lakini kutokana na nguvu za mama, nguvu za jamii, za wananchi, basi wale watoto wanaendelea kusoma na wako shule wanasoma, jingawa washazaa, wanalea watoto wao wakija shule.
Mama kasaidia.
Mi ushauri wangu kwa wazazi wenzangu, kwa sababu unapotaka kukemea kitu kama hicho lazima uzungumze na wazazi. Mi ushauri wangu kwa wazazi, tuwe makini, hasa wa kike, kwa sababu sisi wanawake ndio tunakuwa karibu sana na wale watoto wetu na mwenendo wao pia tunaufahamu. Yaani nikimwangalia tu ule mtoto wangu kutokana na uzoefu wangu, basi najua huyu mwanangu sasa hivi amebadilika na kitu fulani. Kwa maana hiyo, wazazi tunatakiwa tubadilike na tusimame imara kuwasimamia watoto wetu, sio wa kike tu, hata wa kiume, kwa sababu kuna vishawishi vingi vingi sana kwa watoto. Unaweza ukamkuta mtoto wa kike hana vishawishi, lakini atakuja mtoto wa kiume atamshawishi, atamshawishi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwisho ule binti atafanya nini? Ataingia kwenye ule ushawishi. Kwa maana hiyo, jamii naiambia jamii yote ya kike na ya kiume, tusimame kidedea kulisimamia swala la watoto wetu, tuwarudishe kwenye maadili, kwa sababu hata maadili yameporomoka sasa hivi. Ni vishawishi sana. Mimi ninachohisi, hata hizi simu zetu za mikononi ni changamoto kubwa kwa watoto wetu, kwa sababu mtoto mdogo utamkuta anamiliki simu. Je, we kama mzazi jiulize, huyu mtoto anayemiliki simu mwenye miaka 9, 10, 12 tu, mtoto sasa hivi akifikia miaka 15 tu huyo ana uwezo wa kutumia simu hiyo tachi. Wewe mama mtu au baba huna uwezo huo wa kuitumia simu.
Mtazamaji, kujamiiana mapema katika umri mdogo kunaweza kusababisha matatizo makubwa kwa wasichana yatakayopelekea athari za kisaikolojia katika ukuaji wake wa kimwili na kiakili, jambo ambalo hupelekea wasichana wengi kudharaulika katika jamii kutokana na vitendo hivyo vinavyoenda kinyume na maadili. Binti Mariam ambaye siyo jina lake halisi alijihusisha na uasherati akiwa na umri wa miaka 12, hali ambayo ilipelekea kupata mimba katika umri huo na kupata madhara mbalimbali ikiwemo kufukuzwa nyumbani kwao, kutengwa na jamii, kukosa huduma stahiki kama vile huduma ya afya ya uzazi na huduma muhimu za mtoto.
Naitwa Mariam Faki, nakaa Pemba, na miaka 15. Naolewa mwaka jana na miaka 14. Najisikia raha nilipoolewa. Nakaa na mume wangu, twasikilizana, twapendana. Awali nilipokuwa nilikuwa sijisikii raha, nilikuwa sijaolewa. Nilikutana hapa nilipokuwa sijaolewa. Maisha nilipokuwa nimeolewa najisikia raha. Familia ilifanya walimu tulikwenda hospitali tukatizama, tukaambiwa ni mimba. Hawajafurahi, lakini walichukulia hivyo wakasema huu ni mtihani ushatokea, itabidi tukae na mwanetu tushughulikie, na atakayezaa tumshughulikie vizuri, tusiwe na hasira naye wala tusichukie naye. Ilikuwa si mwana sijasoma sana haimbali ilikuwa kitu. Alhamdulillah, nishajifungua na mwanangu aitwa Khairati, ana miezi 9 sasa hivi. Hiyo jana alhamdulillah, nashukuru sijapata tatizo. Nilikaa kama siku 4 hivi, siku ya tano nikatolewa. Ni huyo mtoto ilikuwa yuuma, ilikuwa na manjano, ilikuwa na mwasi na maji maji tu, ilikuwa nakosa. Mwanzo nilikuwa nikikaa nyumbani Mwambe, kisha nakuja zangu kwa bibi yangu, nakaa kwa bibi yangu mpaka najifungua, nakwenda jifungua Changuo, narudi nakwenda nyumbani, ndo nakuja hapa tena ndo naolewa hapa. Mwanzo hasa nilipoachizwa nilikuwa nikikaa hapa kwa bibi yangu Mvumoni, ndo nilipokuwa nikikaa, alafu naenda nyumbani nikitembea, kisha narudi hapa hapa. Yapata mimba, naondoka hapa nakwenda nyumbani, nakuja tena hapa hapa, narudi nyumbani tena hapa nakaa na siku ya sita nakwenda napelekwa hospitali kwa kwenda zaa. Nilikuwa sina malengo. Malengo yangu ilikuwa kaa nipate mume nimpendaye. Sikuwa kitu mie tu nilikuwa sitaki. Naambia wakae tu wasome, wasome skuli, waswali, wakae na wazazi wao, wapendane. Najuta sasa hivi maana kuna mengi nataka siyapati.
Nenda pahali sijui kusoma nkarudi nikakaa.
Mtazamaji, tumeona namna ya binti huyu alivyopata madhara baada ya kujihusisha na mapenzi na kuathirika kisaikolojia. Hebu tuzungumze na vijana wengine, nao wana maoni gani juu ya jambo hili la kujamiana katika umri mdogo?
Vijana huwa wanaingia katika mambo haya kutamanishwa na mwili wa mtu, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yanatamanisha vijana, na mambo hayo yanasababisha kuwa kutamani vile vitu, na sasa wao wanafosi kuvipata vile vitu. Kwa mtoto wa kike unaweza kumjamii akapata athari kupungua kizazi, kumjamii mtu bila kufika umri wa miaka 18 zinapatikana athari nyingi sana. Inawezekana mtu kumnyima kizazi, kumpunguzia, kumpelekea hasara ya kuumia. Maoni yangu mimi kwa vijana ambao wanaingia katika mambo hayo wakiwa na umri mdogo, labda tu kwa kuwashauri na pendekezo hapa la kuwa mambo hayo walionayo wayaache, maana sio mambo mazuri kwa maadili haya tulionayo sisi, kwa sababu mtu anaweza kupata hasara yoyote ile kufanya mambo hayo.
Unahisi?
Mimi vijana kama hao nawashawishi kwa mambo hayo waache, kwa sababu mambo hayo ni maadili mabaya. Simfanyie mwenzio kwa ukatili kama hiyo.
Kupata mimba kwenye umri mdogo, pia kupata kwa maradhi ambayo yanasababishwa na ngono. Huwezi kwenda kufanya ngono na mtu ambaye usiyemjua, na maradhi ambayo yanasababishwa na vitu hivyo hapo: gono, ukimwi, UTI. Ushawishi upo hasa sisi kwetu sisi wanaume tunashawishi sana wanawake. Pia pengine kutokana na hali ya umaskini iliyopo kwao au vipi, inaweza kusababisha kwa mwanamke aanze kujiuza na kuingia kwenye hayo mambo.
Humjui mtu kila mmoja na alivyo. Huwezi ukanijua mimi niko vipi na yeye siwezi kanijua yuko vipi. Upande mmoja huwezi ukamlaumu mzazi kwa sababu si ni wanaume na yeye ni mwanamke. Akili ya mwanamke na mwanamume tofauti sana, kwa sababu pengine mimi ni mkubwa kuliko yeye na mwanamume ni rijali kwa namna ala nisa. Mwanamume ni mkubwa kuliko mwanamke. Maneno yangu mimi nitakayotoa na mwanamke tofauti sana. Naweza nikamroga tu kwa maneno akaja akili yake ni ndogo sana tofauti na.
Tafiti zinaonyesha kuwa vijana wengi hawajui madhara ya kujamiiana mapema, hali ambayo hupelekea athari mbalimbali ikiwemo magonjwa ya zinaa kama vile ukimwi, kaswende, gonoria, kutokana na mihemko ya kukosa elimu stahiki juu ya masuala ya afya ya uzazi kutoka kwa walezi au jamii inayowazunguka.
Mi kama mzazi najitahidi sana kuwapa elimu na nashukuru hata kwenye jamii hapa ninapoishi Makangale, hata wale wavulana wasichana wananisikiliza kweli mawazo, yani huwa najitahidi sana. Mi nipo skuli pale, ni kamati ya skuli, kila baada ya muda huenda pale wanafunzi, tukawaita kikao, mwalimu mkuu, leo tunakuja kuzungumza na wanafunzi, tunazungumza nao, tunawapa yale ambayo hayastahiki kwamba nyinyi ni wanafunzi, msijiingize kwenye maswala haya. Sasa hivi nyie wakati wenu bado haujafika, muda ukifika ni ruhusa unapewa, wala hujadiliwi. Lakini ukiwa muda bado, mpaka majumbani, mi hivi ninavyokuambia, nyumbani mwangu mi wanangu huwasachi mpaka chumbani anakolala mtoto, mie simpi uhuru, nikasema kile chumba cha mtoto wa kike au wa kiume, mie hata mlango sifungui. Tufungue milango ya vyumba vya watoto wetu, twende magetoni, kuna wavulana wana mageto, tuhakikishe tukayaangalie, je, huyu anavyoishi aishi salama humu? Kwenye matumizi ya simu ni changamoto sana. Hata TV zetu ndani ya majumba baadhi yao wazazi tunawaachia uhuru watoto kuzitumia. TV pia zina changamoto, ukimwachia watoto wetu sasa hivi ni wasomi, chaneli nyingi wanazifahamu, wanaweza akakungoja hata wenyewe wazazi mshalala, yeye wanangu waangalia michezo tu pale, kumbe wana vitu wenyewe wanavitegea. Wewe kushalala ndani, ye tayari anajiweka, anatafuta chaneli anayoipenda, hii iko hivi, tayari anaweka. Utamkuta binti Au mvulana pengine anaweza fika mpaka asubuhi. Sasa hivi vitu wazazi, kwa ushauri wangu, tuwe makini sana. Ni maendeleo ya jamii na ndio tunayoyahitaji, lakini baadaye yatupelekea pahali sio pazuri kwa kizazi chetu.
Takwimu za mwaka 2016 zilizotolewa na Wizara ya Afya ya Tanzania na Zanzibar pamoja na mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Zanzibar Statistics Office na ICF ilionyesha zaidi ya asilimia 33.7 ya wasichana Zanzibar waliripoti kuanza kujamiiana chini ya umri wa miaka 15, jambo ambalo lina athari kubwa kwa afya ya uzazi na ustawi wa jamii. Aidha, utafiti wa Shirika la Afya Duniani WHO, utafiti wa kimataifa wa Global School Based Health Survey uliofanywa kati ya 2009 na 2015 katika nchi 50 ulionyesha kuwa asilimia 14.2 ya vijana walio umri wa miaka 12 hadi 15 walikuwa wameanza kujamiiana mapema kabla ya umri wa miaka 15. Hii inamaanisha kati ya vijana 100, 14.2 wanajihusisha na tatizo hili, huku wavulana wakiwa na kiwango cha juu cha kujamiiana mapema asilimia 19.7 ikilinganishwa na wasichana ambapo ni asilimia 8.9.
Miongoni mwa tabia ambazo tumeona ni hatari kwa vijana wengi kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania bara, kutokana na tafiti iliyofanywa ya kuangalia tabia na mienendo ya vijana wakiwemo vijana balehe, tumeona kwamba tuna wimbi kubwa la vijana ambao wanaanzia kufanya matendo ya ngono wakiwa na umri mdogo, tunaita ni early sexual debuts. Na matendo ya ngono ya umri mdogo kwanza yanaweka wasichana pamoja na wavulana katika hatari ya kupata magonjwa ya kujamiana ikiwemo ukimwi, lakini pia kuna changamoto ya kupata mimba za umri mdogo, lakini kuna changamoto pia ya kupata magonjwa ya mengine ya kujamiana, kwa mfano homa ya ini, kaswende na magonjwa mengine. Kulingana na tafiti tumeona kwamba vijana hivi sasa au adolescents wanaanza kufanya matendo ya ngono wakiwa na umri wa miaka 13, 12 hadi 15. Sasa shida kubwa ambayo inajitokezea baadaye ni kwamba vijana hawa wakianza kufanya ngono katika umri mdogo, wanajenga usugu wa kuendelea kufanya matendo ya kujamiana wanapofikia katika umri mwingine wa vijana, wanapokomaa katika ujana wao. Sasa hii inawaweka katika hatari zaidi ya kupata magonjwa ya kujamiana na yakiwemo ukimwi na magonjwa mengine kama homa ya ini, kaswende pamoja na mimba zisizotarajiwa. Sasa tunasema hivi kwa sababu tuna kila haja ya kufanya mikabala au interventions ambayo itawafikia hawa vijana ambao wapo katika umri huu na majaribu hayo ya kuanza matendo ya kujamiana wakiwa na umri mdogo, na kuwafahamisha madhara yake kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kujitokeza, wanaweza kupata changamoto gani za kiafya iwapo wataendelea na matendo haya ya kujamiana wakiwa na umri mdogo. Sasa tuna njia mbalimbali za kuwafikia. Moja ni kutumia mitandao ya kijamii. Tunajua kwamba vijana wengi waliopo shule na waliopo nje ya shule wanatumia muda wao mwingi kuperuzi mitandao ya kijamii kwenye simu na kwenye Facebook na vitu vingine. Kwa hivyo njia moja tunajaribu kupeleka ujumbe huko ili wananchi na hususan vijana waweze kupata elimu kwa njia ya mitandao. Lakini pia tuna program maalum ambazo zimelenga mahususi kwa ajili ya kuangalia masuala ya makuzi, malezi na tabia za vijana, hususan kuangalia masuala ya afya ya uzazi, umuhimu wa afya ya uzazi kwa vijana pamoja na umuhimu wa elimu rika. Lakini pamoja na yote ni kwamba tuna program maalum za kuwafikia vijana katika vituo vya huduma rafiki kwa vijana.
Lengo ni lile lile, kuwaelimisha vijana waweze kujitambua kupitia elimu rika na elimu ya stadi za maisha, kujithamini na kuweka malengo ya maisha yao ya baadaye. Na moja kati ya lengo mahususi la kijana ni kutunza na kulinda afya yake, kwa sababu vijana wanapoathirika na ukimwi kwa mfano, wanapoathirika na magonjwa mbalimbali, vijana huwa tunawategemea kama ni nguvu ya uzalishaji na mabadiliko ya maendeleo ya taifa. Sasa wakiambukizwa, wakiwa na magonjwa, wakiwa hawajitunzi, hawajitambui, wanajiingiza katika tabia hatarishi, ulevi wa pombe, matendo ya kujamiana, ubaradhuli na ushoga, ni kwamba hawajengi mustakabali mzuri wa maisha yao.
Mtazamaji, haki ya upatikanaji wa afya ya uzazi kwa jamii hasa vijana ni jambo la msingi kwa kila raia, ambapo ni miongoni mwa haki za binadamu, na ndiyo maana Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA wakaamua kwa makusudi kuwawezesha waandishi wa habari visiwani Zanzibar juu ya kuandaa vipindi hivi ambavyo vinahusu afya ya uzazi. Kama nilivyokueleza hapo mwanzo, mtazamaji, leo tutazungumzia juu ya athari za kujamiana katika umri mdogo. Je, ni upi umri mdogo na ni vipi watoto au vijana watakapojamiana katika umri mdogo kinachoweza kuwatokezea? Huyo hapa Dr. Rahila Salum Omar ambaye yeye ni mkuu wa kutoa huduma katika vituo vya huduma na tiba za watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kanda ya Pemba.
Au mtoto wetu anapofikia umri wa kuolewa, basi ndio huwa na haki ya kuyafanya haya. Sasa je, ikiwa watoto wetu wataanza kujamiiana wakiwa katika umri mdogo, nini kitatokezea? Kwanza tukiangalia kwamba kuna watoto aina mbili. Kuna watoto ambao wale wanapata udhalilishaji na kuna wale ambao wao kama wao wanaingia kwenye mahusiano aidha kwa kutokufahamu au mazingira yanawapelekea kufanya hivyo. Kwa wale ambao huwa wanapata udhalilishaji, hawa huwa wanapata tatizo kwenye afya ya akili. Kutokana na ule udhalilishaji, baadaye wanakuwa wanabadilika tabia, wanakuwa wanapata msongo wa mawazo, na wakati mwingine inawapelekea mpaka kushindwa hata kuendelea kusoma na kufanya kazi zao za kawaida, wanakuwa ni watu wa kujitenga. Lakini jengine ni kupata magonjwa ya kujamiiana. Wanapata magonjwa ya kujamiiana kutokana na lile tendo, kwa sababu linakuwa linaambatana na misukosuko mingi, kwa hiyo kunakuwa hakuna hadhari wala hakuna matayarisho. Kwa maana hiyo wanapata magonjwa ya kujamiiana ambayo baadaye yanaweza yakawapelekea kupata matatizo makubwa. Lakini kama haitoshi, wanaweza kupata mimba katika umri mdogo. Wanapata mimba katika umri mdogo, na wakipata mimba katika umri mdogo wanaishia aidha kutelekezwa na wazazi, hata huduma za ujauzito pia nazo hazipatikani ipaswavyo, kwa sababu mimba yenyewe inakuwa ni ya siri siri, kila kitu kinakuwa kinafichwa fichwa. Kwa hiyo huduma stahiki hasa inakuwa haipatikani. Lakini kama haitoshi, wale ambao hawabahatiki na wanapata athari kubwa, basi wanaweza wakakosa kizazi, kwa sababu viungo vya uzazi vinakuwa bado havijafikia umri stahiki wa kujamiiana. Kwa maana hiyo, wanaweza wakapata majeraha makubwa ambayo yanaweza wakasababishia baadaye waweze kukosa kizazi, ima kwa kupata magonjwa ya kuambukiza wakati wa kujamiiana, ama kwa kupata athari ya majeraha makubwa ambayo wanakuwa wamepata.
Lakini pia kutokana na umri mdogo, baadhi ya maumbile nayo huwa hayajapevuka. Kwa hiyo ikitokezea ile athari aidha ya majeraha, basi huwa kunatokea ulemavu.
Bila shaka mtazamaji, tumeona daktari hapa akitueleza, ingawa ni kwa ufupi, lakini maelezo yakiwa na maana kubwa juu ya dhana hii ya kujamiana katika umri mdogo na athari zake. Tumeweza kujiuliza nini hasa kingine kinasababisha vijana kujiingiza katika mahusiano na kufanya mapenzi wakiwa na umri mdogo. Maua Ali Hamadi, ambaye yeye ni mwelimishaji rika kwa vijana katika mkoa wa Kusini Pemba, anaeleza miongoni mwa sababu za kujamiana katika umri mdogo.
Athari kwanza la muhimu zaidi ni ile sehemu unayoishi kwanza kuitia dosari, kwa sababu ikitokezea hapa kwenye shehia yetu ya Mvumoni hilo swala limetokezea kwa watoto, kwanza tutasemekana vibaya kwenye shehia ya Mvumoni, ataanzwa sheha, lakini na viongozi wa masheha waliopo kwenye hii shehia. La pili, inampelekea kwanza yule mtoto kumfundisha tabia mbaya au kuingia kwenye masuala machafu, kwa sababu akishaanza kile kitendo siku ya kwanza, siku ya pili, alafu yule mtoto anazoea, kila akikua maana yake anazidi kuingia kwenye maana yake tunasema anaenda, kuna neno linalotumika baadaye huko mbele anaweza kuja kuwa kama watu wanasema kujiuza, jina jingine wanaita umalaya. Yule mtoto akishajiona sasa hivi mimi nishakuwa na hali hii, hatakwenda tena shule, kwa sababu tu walimu watamsema vibaya, wanafunzi watamsema vibaya, lakini hatua za kisheria pia zitachukuliwa. La pili, yule mtoto atajisikia vibaya hata kutoka nje kwenda sehemu nyingine. Akitukuta sehemu kama si tumekaa tu tunazungumza maneno ya kawaida, atasema wale hawazungumzi maneno ya kawaida, wananisema mie. Hiyo ni athari nyingine ambayo kuwa inampelekea yule mtoto. Lakini pia muda mwingine inapelekea mpaka kuwa mbali na familia yake, kwa sababu likishatokeza jambo kama hilo, so kama wazazi wote watakaa na weye, ni mitihani tu Mungu kakujalia kufika au imetokea hivi, wanachukulia kwamba ile jambo umelitafuta kwa makusudi na hatimaye kukufukuza nyumbani, kupeleka sehemu nyingine tofauti. Manake kukaa mbali na wazazi au kutengana na familia yako. Sasa kwanza inakuja kwenye kulea ile mimba, usitoshe kwanza ni mdogo, alafu hana elimu ya kutosha, na kama hana elimu ya kutosha atashindwa ile mimba kulea kwa nini, kwa mwenendo unaotakiwa. Alafu ikifikia muda, athari kubwa inakuja wakati wa kujifungua, kwa sababu tayari viungo vyake ni vichanga, tunasema bado havijakomaa. Elimu ambapo kwa tunaifikisha kipindi cha miezi 3 mpaka 4 iliyopita nyuma, tulikuwa na madarasa tunafanya kila mwezi siku 2. Tulikuwa na madarasa walio na umri wa miaka 9 mpaka 15 na 15 mpaka 19, kwa sababu eji hizo ndio eji ambazo kuwa ni hatari sana, na ndio pale tayari mtoto sasa anakuwa kutoka eji moja kuingia eji nyingine. Pale ndio tutaweka madarasa hayo, lakini tukashauriana wanajamii, tukasema kwamba tupite kwenye maskani, yani tupite kwenye maskani tushahijishe wale vijana waliopo, kuwashahijisha, lakini kuwaunganisha na huduma za kirafiki ambazo kuwa zipo, waende kwa ajili ya kupatiwa huduma, lakini kupatiwa elimu zaidi, kwa sababu ukienda kule kwenye huduma za kirafiki utataka huduma ufanyiwe, na ukifika pale dokta anakwambia chochote utakachojisikia kuniambia niambie, kwa sababu hii ni siri yangu mimi na wewe, haitoki pengine popote.
Mariam Saidi kutoka Zafa Plus wilaya Chake Chake naye akieleza athari wanazoweza kuzipata vijana kutokana na kujiingiza katika ngono wakiwa kwenye umri mdogo.
Kwa upande wa kwetu Zafa Plus tunao hapa watoto, ingawa saizi kidogo programu imepungua kwa wasapoti wale watoto, lakini tunaita watoto adolescent. Wanakuja hapa tunawasomesha jinsi ya kupata mimba za utotoni, athari ya madawa ya kulevya, kupata virusi vya ukimwi na mengineyo. Sasa wale wale inakuwa ni kutumwa au ni mafunzo kwa wenzi wao, wakakaa katika jamii. Lakini vile vile tulikuwa tuna Tuto's Corner, tunatoa katika masuala ya jamii. Kwa hiyo ile kufundisha watoto, baadaye kuna vipindi maalumu vinapitia hewani, pekee ni funzo. Lakini hata na sisi wenyewe tunakaa tunapita mashuleni, tunaposikia kama kuna mtoto saizi hasomi, inabidi sisi tunamfuatilia maendeleo yake ili isijekuwa hasomi Lakini kuwa tayari ana athari nyingine, inabidi tunalifuatilia. Kwa Zafa Plus imesimama mbele kuweka watoto rika mbalimbali hapa kuhusiana na masuala ya kupata mimba za utotoni au mimba za umri mdogo, vile vile na masuala mengine tunawapa elimu, lakini vile vile tunawapa elimu katika nje ya jamii, ndani ya familia tunakaa na ukaribu. Hiyo ndio kazi ya Zafa Plus. Kwa upande wa watoto ambao tutasema walikuwa hawajaolewa, hawajaingia katika hali ya kuolewa, hata walioshaolewa, kufanya mapenzi kama kupitia sehemu za mdomoni, mimi nitasema ni changamoto kubwa, kwa sababu tunaambua kuna magonjwa mengi ambayo yanatokea ndani ya sehemu za mdomoni au sehemu za siri, kwa sababu wanawake tunapenda sehemu za siri au mwanamume anapenda sehemu za siri kupitia mdomoni. Hii ni changamoto, na tukisema changamoto, kuna baadhi yao wengine wanapata virusi vya ukimwi kupitia sehemu za mdomo, kwa sababu kuna asilimia chache ya maambukizi ndani ya mdomo. Unajiangalia unapopiga mswaki. Ukipiga mswaki baadaye kachukua kama ndimu ukitia mdomoni, unakuta kama kuna ukato ukato fulani hivi. Tayari inabidi ile damu ni rahisi kupokea wewe. Kwa hilo hili ni tatizo sana sana na tunalikemea. Bora mtu akitaka fanya mambo yake, kwanza tunatakiwa tumpe elimu. Tusimpe kondom tu kwa sababu tunasema tumpe kondom, tumwite, tumpe elimu, naye ni binadamu anaweza kufahamu. Kwa sababu utakapompa kondom moja kwa moja, tayari unamwambia nenda ukafanye hicho kitu. Lakini mweke kijana kama kijana, mwite, umweleze. Kwa sababu hata hivi karibuni katika kwenda zangu sehemu nikakuta vijana wameweka chini ya matako ambao ni watoto wa shule suruali. Kajaribu kuwaita, nikazungumza nao, lakini wale watoto tayari wameshanifanya rafiki yangu sasa hivi. Kukaa nao vizuri, ilikuwa wanasuka nywele, ni vitoto ambavyo havipungui kwenye miaka 16. Lakini sasa nimewakuta sawa. Baadaye nikaenda katika familia, sikwenda kama kiugomvi au kuwashtaki, nilikwenda kama kirafiki, nikawaeleza sisi wako vizuri. Kwa hiyo mtoto kama mtoto, kumwepusha na masuala ya hatarishi, basi wewe kwanza mwite karibu, umweke kitako. Asiposikia mweleze kama kuna athari. Utakapochukua kondomu kuna upasukaji wake, kuna kuspaya, kwa sababu kondomu kama kondomu sio unampa tu mtoto, lazima kuna elimu yake. Kuna kuspaya ile, kuna imetobolewa na vidudu ile, lakini kuna mambo mengine uvaaji. Lakini leo utampa kondomu, je, umemfundisha? Kwa hiyo na wewe itapelekea kupata maambukizi au kupata mimba za utotoni. Jamii kubwa katika saa hizi masuala tutasema, ikiwa na mimi ni mzazi, tutasema ni wazazi, kwa sababu wazazi ndio mchango mkubwa. Zamani ilikuwa mtoto anafundishwa na mzee anakuwa chini kitako. Leo wewe mzazi kama mzazi unamuogopa kumweka mtoto wako. La mwisho unamwambia hasa nenda sehemu fulani kapare samaki. Mtoto kama mtoto tayari anasoma shule. Leo unamwambia kapare samaki, lete kijio. Atafanya nini kama hajajishirikisha katika masuala ya ngono? Lazima ajishirikishe. Kwa hiyo sisi wazazi tunachangia. Lakini jambo jingine, na serikali kama serikali itazame hichi kitu. Sehemu ya mahakama atakapokuja mtu yoyote akasema mtoto wangu katiwa mimba katika umri mdogo au kakamatiwa, basi serikali ichukue mkono wake, kwa sababu ukisema hili leo ulichukulie, tuweke shura chini, ili linakuwa ni endelevu. Kwa hiyo bora likichukuliwa pakitiwa mtu adabu, naamini masuala haya yataondoka. Cha kufanyika kwanza, sehemu za upande wa mabaa, jamani, hili lifuatiliwe. Mtoto ikiwa hajamaliza kusoma au ikiwa ni mtoto mdogo, basi yale mambo ya kuuzwa, mfano kama bia, asiuziwe, kwa sababu ndio kinachopelekea pia. Lakini vile vile elimu ipitishwe zaidi katika jamii kwa wazazi, iwe kuna kamati maalum ziweke kwa masheha, wawe wakiitwa, japo iwe kwa kila mwezi, wawe pale katika kila, nadhani kila sehemu ina sheha, ina na manaibu wake, waitwe wazazi ili kuhusiana na swala zima la wa watoto kuwekwa karibu baina ya wazazi na mtoto. Leo ukitizama watoto sisi ndio tunaowaogopa, wao hawatuogopi. Ndio maana ikawa wale watoto wakabeba mimba umri mdogo. Lakini vile vile katika mashule kupitishwa elimu, kwa sababu wanafunzi wengi wanapitia shuleni. Wakipitia shuleni, nadhani wakisomeshwa masuala ya afya ya uzazi, athari zake, na hisi itakuwa ni mafanikio mazuri sana.
Sio hayo tu, bali makala hii imeweza kumtafuta msimamizi wa vituo vya huduma rafiki kwa vijana.
na kuzungumza naye na kutueleza kwa upande wake namna anavyotoa elimu juu ya kumkinga kijana na swala hili.
Fika anashauriwa na anaweza kutumia, kwa mfano kama matumizi sahihi ya kondom, lakini pia kuna njia ambazo kwamba ni za contraceptive, yani vidonge vile vya uzazi wa mpango, pamoja na njia nyingine tofauti tofauti ambazo kwamba hizi zinaweza kuwa rafiki kwa kijana yeye mwenyewe kulingana na mahitaji yake na umri wake. Kwa hilo pia tunalizingatia. Lakini pia kuna percentage ya walofanyiwa post abortion care, yani waloharibikiwa na mimba wakapewa ile huduma ya kuweza kuharibikiwa na mimba. Kwa hiyo ilikuwa ni asilimia 7.0, lakini sasa hivi ni asilimia 7.1. Kwa hiyo pia inaonekana pia ina matumaini mazuri. Lakini pia kuna percentage ya vijana ambao wamezalia katika vituo vya afya, kwa sababu kama tunavyojua kijana anapopata ujauzito inakuwa kama ni siri, inakuwa kama ni aibu fulani tunapochukulia katika jamii. Kwa unamkuta mama anashindwa kumchukua yule kijana kumpeleka katika hospitali ambao kwamba ni salama kwake kwenda kujifungulia, anajifungua nyumbani na mkunga kienyeji. Lakini sasa hivi asilimia mwaka 2021 ilikuwa asilimia 76, lakini sasa hivi ni asilimia 63. Kwa tunakuta kwamba tumeshuka kulingana na tulipokuwepo na sasa hivi tulipo. Hii ni kwa sababu ya uwepo wa hivi vituo vya huduma rafiki kwa vijana.
Masala ya mahusiano ya kimwili baina ya mwanamume na mwanamke katika kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu na dini zote yamekatazwa. Mwenyezi Mungu katuwekea wazi, wala ile kutuwekea wazi kwamba msikurubie zinaa, basi haikukuwa na maana kwamba mkiwa watu wazima tu kwa sababu ndo mnapata zile hisia, bali hata watoto wadogo pia waliokuwa hawajafikia umri wa kuoana, wa kuoa au kuolewa, wa kuoana, basi pia hawatakiwi walitende hili jambo. Kwa hivyo hapa dini ina njia mkato kabisa. Lakini kwa nini lipo? Kuna sababu tele ambazo zinasababisha, nyingi zinazosababisha mambo haya kuwa yameenea katika jamii. Kwanza, suala la utandawazi. Sasa hivi watoto wanakuwa wanapata kukamata habari nyingi zilizoko katika ulimwengu, hasa kupitia mitandao ya simu za mikononi, na kwa sababu pia simu zenyewe sasa zimekuwa rahisi sana kupatikana, kwa sababu si simu tu, hata TV. Watu wengi zilipoanza TV walikuwa wakipiga kelele kwamba TV zinatuharibia, hazituharibii. Ni mtu mwenyewe ambaye atakitumia kile chombo, kwani gari haiwezi kuchukuliwa kwa kuvuliana, yaani kwa maana ya kupakia wanawake ambao mtu alikuwa hana mahusiano nao, yaani hana mtangamano naye. Wazazi baadhi, sisemi wote, wamejiweka mbali na watoto, hawazungumzi, wanaona kama ni kitu kosa la jinai kukaa na mtoto ukazungumza naye kuhusu elimu ya afya, wakati mtoto anataka ajue, kwa sababu anakuwa na viungo vyake vinabadilika. Alipokuwa mchanga tofauti na alipokuwa mkubwa kidogo. Kila akisogea umri mwili wake unabadilika na unakuwa unavutia zaidi. Sasa bila shaka wazazi wanahitaji wakae pamoja na watoto wao kwa ajili watoto wao ili wawape taaluma kwamba haya mabadiliko yanayokuja huyaoni wewe tu wala hatuyaoni sisi tu, lakini hata watu vijana wenzio nje wanakuangalia kwa jicho.
Nasema mtu hatakiwi kuanza ngono akiwa na umri wowote ule, hatakiwi kidini, hatakiwi. Anatakiwa kuanza ngono baada ya kushakufunga ndoa, ndoa yake halali kabisa, ndoa takatifu tunaiita, bila ya kuwa umepitia kwanza we mambo au umeyapitia. Si mwanamke wala si mwanaume. Tusije tukamsema mtoto wa kike tu, lakini hata mwanaume anatakiwa afanye ngono kwenye ndoa yake, si pahali pengine pa kufanyia ngono. Na utaratibu wa kuishi, tunaishi vibaya hivi sasa. Watoto tunawavalisha suruali, tunawavalisha nguo nyingine tu zisizokuwa za mpango, mpaka watoto wadogo wakawatamanisha wanaume wakora. Maandiko matakatifu yanatuambia amelaaniwa mwanamke anayevaa nguo za kiume wakati yeye ni mwanamke, na amelaaniwa mwanaume anayevaa nguo za kike. Naona hizo ni laana zimetokea. Lakini naona siku hizi watu wanatinga suruali mpaka zingine, wakati mwingine kanisani kushindwa hata nifanye nini mie, huinama nikatizama tu, Mungu tusaidie. Na haya ndiyo yanayosababisha watoto kuingia kwenye ngono za umri mdogo. Wakati umri mdogo hautakiwi mtu afanye ngono. Sawa, aishi kitakatifu, aishi anamwabudu Mungu kama sisi upande wetu wa Kristo anamwimbia Mungu, maana tunaambiwa siku ya mwisho wateule wake Mwenyezi Mungu watarukaruka kama ndama wakimwimbia Mwenyezi Mungu kwa kumsifu.
Kiujumla, vijana wanahitaji msaada wa jamii nzima ili kuwawezesha kuishi maisha bora na salama, hivyo kuzuia madhara ya kujamiiana katika umri mdogo. Na hapa ndiyo mwisho wa makala hii. Ulikuwa nami mtayarishaji wako Fatma Suleiman. Usikose kuungana nami wakati mwingine ujao.